Kwa majina naitwa Cathe. Naomba twende wote. Ilikuwa siku ya Jumamosi mida kama ya saa 3 hivi za asubuhi. Huku nikiwa naamka kitandani ndipo simu yangu ilipoita. Taratibu huku nikiwa najinyoosha nilichukua simu ile kuona nani anapiga. Ndipo nilipokuta na rafiki yangu Dicky ambaye muda mwingi alikuwa ananitongoza, lakini kiukweli sikuwahi kumuelewa kabisa. Nilipokea simu yake kisha tukaanza kuzungumza. Hello, nilitamka. Hello mrembo, nimekumisi kweli, Dicky alitamka. Uongo, mbona ulikuwa unitafuti? Mambo yalikuwa mengi kidogo. Vipi za siku? Ni nzuri, nisaidie hata vocha basi. Oh, haina shida. Nakutumia tukimaliza kuongea. Asante. Vipi? Upo nyumbani? Ndiyo. Unafanya nini? Ndio nataka niamke nifanye usafi muda huu. Oh, ratiba yako ikoje leo? Sina ratiba yoyote, nitakuwepo nyumbani leo. Oh, njoo basi nyumbani kwangu unitembelee. Sina hata nauli. Nauli sio shida, nakutumia. Siku nyingine, maana leo sijajipanga kutoka nyumbani. Njoo, kuna zawadi yako nimekuandalia, utaikuta, nadhani utaipenda pia. Jamani, zawadi gani? We njoo, utaikuta. Nitumie picha nione. Nataka iwe surprise kwako. Niambie basi. We njoo. Kwanza sina nauli. Shingapi nikutumie? Wewe tu utakayoona inanitosha. Sawa, muda huu nakutumia, alitamka kisha akakata simu. Baada ya muda wa dakika kama 4 hivi, meseji ya muamala wa shilingi 30,000 kutoka M-Pesa iliingia. Kiukweli sikuamini kama angeweza kunitumia kiasi hicho cha pesa. Muda huo huo nilijikuta nashangilia peke yangu, kisha nikamtumia meseji. Asante, nimeiona. Muda si mrefu alijibu meseji yangu. Nawe asante. Kwa hiyo unakuja saa ngapi? Nitakwambia mida ya mchana hivi, nilimjibu. Niambie muda huu ili nipange ratiba yangu vizuri. Basi mida ya saa 10 hivi nitakuja. Karibu sana. Asante. Baada ya chatting hizo niliweka simu chini kisha nikaanza kufanya usafi. Baada ya kumaliza nilioga kisha nikaenda kwa wakala kutoa pesa na kununua chipsi yai pamoja na mishikaki. Siku hiyo nilifurahi kweli huku nikiwa na shauku ya kujua zawadi ipi ameniandalia Dicky nyumbani kwake. Ilipofika saa 9 mchana nilianza kujiandaa kwenda kwake. Ndipo kwa mbali roho yangu ilipopata hofu na kujiuliza, hivi hatanisumbua kweli nikienda kwake? Nilijiuliza kisha nikarudi chumbani na kuvaa chupi mbili, skin tight moja na suruali aina ya jinsi ambayo ilikuwa inanibana sana.
Niwe tu mkweli, sikuwa nampenda Dicky wala moyo wangu hakuwahi kuvutiwa naye. Baada ya kuwa nimejistiri, nilimtaarifu kuwa nakuja na muda si mrefu nilipanda bajaji kwenda kwake Magomeni nikitokea Kimara. Mnamo mida ya saa 10:15 nilifika kwake, kisha nikasimama mlangoni na kubisha hodi. Muda huo huo Dicky alitokea ndani akiwa amevaa pensi huku akiwa ameweka mikono mifukoni. Karibu ndani, alitamka. Asante, niliitikia kisha nikaingia ndani. Baada ya kuingia ndani, Dicky aliingiza viatu vyangu ndani kisha akafunga mlango. Mbona unafunga mlango? Sikai kwa muda mrefu. Nataka niondoke maana kuna sehemu nataka niende, nilimwambia huku kwa mbali pensi yake ikiwa inatuna kwa mbele kadri muda ulivyozidi kwenda. Hapa kuna mbu, ndo maana nafungaga mlango, alitamka huku akionekana kana kama ananisogelea hivi. Sawa, zawadi yangu iko wapi? Nilimuuliza huku nikiangaza sebuleni, kwani alikuwa amepanga chumba na sebule. Oh, unaitaka muda huu? Aliniuliza. Ndiyo, nilimjibu. Njoo uiangalie, alitamka kisha akafungua mlango wa chumbani. Baada ya kufunga mlango, nilipiga hatua chache kisha nikabaki nimesimama, ndipo aliponiambia, ingia uiangalie. Niletee hapa sebuleni, chumbani hapana, nilitamka huku kwa mbali nikiwa nawaza. Kwani unaogopa nini? Aliniuliza. Hapana, nilimjibu. Ingia sasa. Kwa aibu niliingia chumbani humo, ndipo muda huo huo alipofunga mlango wa chumba hicho na kuchomoa funguo kwenye kitasa. He, kwa nini unafunga mlango? Nilimuuliza kwa mshangao. Karibu, kitandani kuna zawadi yako, alitamka kisha akataka kunishika. Ndipo oh. Asante kwa kusikiliza sehemu ya kwanza ya simulizi yetu nzuri kabisa. Inaitwa Mapenzi ya Kukomoana. Mwandishi ni Mark Laurian, nami ni msimuliaji wako naitwa AJ. Je, nini kitaendelea katika chumba hicho? Nini kilifuata baadaye? Usiache kusubscribe katika YouTube channel ya Simulizi na Hadithi ili uwe wa kwanza kupata miendelezo kila ninapoachia katika kila wiki. Je, ilikuwaje? Kuwa tayari kusikiliza sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri. Mpaka wakati mwingine, chao.